Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Deal done.
Fulani labda tayari ni mwananchi. Ndio kitu ambacho kinasubiriwa. Yeah, umemtaja Mohamed Zougrana, moja kati ya viungo ambao wanafanya vizuri sana kwenye soka la Afrika. Anaweza kucheza position zaidi ya mbili, namaanisha yale maeneo yote ya chini, kiungo namba 6 na kiungo namba 8 anaweza akacheza vizuri sana. Ni nadra sana kupata kijana mwenye umri mdogo miaka 20 ambaye anaweza kufanya kazi za kikubwa. Mohamed Zougrana ni playmaker, ana uwezo wa kukupa ile version ya Khalid Aucho kwamba okay, unamwachia game yeye mwenyewe anaamua timu icheze vipi. Yani anaweza kuchukua mchezo mzima, na ni kwa sababu ana hiyo ability ya kupiga pasi fupi fupi, anafungua. Kwa mfano unaweza ukimchukua Mohamed Zougrana ukamweka kwenye kikosi chako and then nyuma yake labda yuko Yannick Bangala kwenye namba 6, alafu yeye ukamsogeza mbele zaidi anacheza kama namba 8, atakuwa for energy na ana uwezo mkubwa sana kwenye build up, atashuka chini, atakwenda upande wa kushoto. Kwa hiyo kama Yanga wanavyocheza labda na fullback wao wa kushoto, Lomalisa anapenda sana kuoverlap, anapenda sana kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kama una fullback ambaye ana overlap, unahitaji kuwa na central midfielder ambaye ana uwezo wa kucover lile eneo ambalo fullback anakuwa ametoka. Mohamed Zougrana anaweza kukupa hicho kitu kwamba anakwenda lile eneo la kushoto, anaweka cover in case Yanga wakipoteza mpira kwenye transition, wasije wakapigwa counter attack na kule pembeni wakajikuta labda ni patupu. And then yeye mwenyewe anaweza akafanya pia forward movement, mikimbio ya kwenda kwenye box kumalizia mashambulizi. Yuko na hizo movement. Nadhani inakuwa inapendeza zaidi kwamba sasa hivi vilabu vyetu vinawataka wachezaji ambao tayari wameonekana na wameanza kufanya vizuri kwenye soka barani Afrika. Kwa mfano tukitaja ASEC Mimosas, watu wengi sana wameweza kuitazama kwenye mashindano ya Confederation msimu uliopita na tuliona performance yao mpaka wanafika semifinal. Performance yao ilikuwa ni bora sana. Huwezi ukataja mafanikio ya ASEC Mimosas bila kumtaja Mohamed Zougrana Dynamo, yani ana nguvu kweli kweli. Kwa hiyo kama Yanga wamekamilisha usajili wa huyo mchezaji, itakuwa ni bonge moja la signing, na engineer anaendelea kuthibitisha kwamba anahitaji kutengeneza timu ya muda mrefu. Kwa kijana kama yule ambaye bado ana age ndogo, una uwezo wa kumtumia miaka miwili mitatu and then baadaye ukaja kumuuza kwa pesa nzuri, kwa sababu football ni mchezo wa biashara. Yani unahitaji kumtumia mchezaji akupe kitu kizuri sana uwanjani and then watakuja watu ambao wanamtaka wenye pesa zaidi, unamuuza, unapata pesa nyingine, unatafuta replacement. Kwa hiyo Mohamed Zougrana itakuwa ni replacement nzuri sana ya Fei Toto, Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Yeah.
Abdul, pengo la Faisal Salum Fei Toto kwa wananchi ni kubwa kiasi gani au likoje, na mchezaji huyu ambaye anatajwa kwamba Young Africans wameshamalizana naye?
Nafikiri Hansa amezungumza hapo kuhusu namna ambavyo anaonekana yuko versatile, kwa maana kwamba kwanza anaweza kutembea eneo kubwa, lakini vile vile anaweza kucheza kama namba 6, lakini pia kama namba 8. Nafikiri ukijaribu kuangalia namna ambavyo asili ya viungo ambao wapo Yanga, ukimwangalia Aucho zaidi anaonekana kama vile amebase zaidi kwenye kiungo cha chini, anapenda sana kuchukua mpira, kumiliki zaidi kama holding. Bangala naye ukimwangalia ni deep namba 6 ambaye anapenda sana kuzuia na kujaribu ku maintain possession na kufika kwenye maeneo kwa kiasi fulani. Lakini pia ukijaribu kuangalia sifa za mtu kama Aziz Ki pengine anaonekana zaidi amebase katika eneo la juu. Kwa hiyo nafikiri ukijaribu kuangalia wasifu wa mtu kama Faisal Salum wakati bado alipokuwa Yanga, unagundua kwamba alikuwa anaweza kwanza kutumika kama namba 6, lakini pia ulikuwa unaweza kumtumia kama namba 8, lakini nafikiri Nabi alikwenda akamnawirisha zaidi kama namba 10, na tukawa tunaona mashuti yakipatikana kwa asilimia kubwa na mabao mengi sana yakipatikana akiwa anacheza kwenye ile role kama attacking midfielder. Kwa hiyo nafikiri ukijaribu kuangalia wasifu wa viungo ambao wapo Yanga, wengi wao wanaonekana wamebase zaidi kwenye maeneo fulani zaidi ya kiungo zaidi, kama ni kiungo cha chini ama kama ni kiungo cha juu. Nafikiri kuna namna ambavyo Mudathir Yahya naye amekuwa akifanya kama kutumika kama namba 10 wakati mwingine, lakini inakuwa ni kwa sababu za kiufundi, kwa sababu pengine Nabi kipindi kile bado alipokuwepo Yanga alikuwa anahitaji timu ianze pengine kukabia kuanzia juu, kwa hiyo alikuwa anahitaji zaidi energy, lakini nafikiri ile end product Kwa maana uwezo sasa kusema kwamba labda umfananishe Muda na Fei kwenye kupiga mashuti ama kwenye kujaribu pengine kudrive na mpira kwenye 18 kuna tofauti. Kwa hiyo unatakiwa upate mtu ambaye mwisho wa siku atakuwa anaweza kucheza kwenye maeneo yote ya chini na juu kwenye kiungo, na vile vile akawa na ufanisi bila pengine kuhitaji kumtumia tu kwa ajili ya mambo fulani ya kiufundi, lakini yeye kiasili awe na uwezo. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku hicho ndio kitu ambacho kinaonekana kwa viungo wa Yanga, kwa maana kwamba wanaonekana wamebase zaidi kwenye eneo moja. Kama ni Aziz Ki unamkuta ana ufanisi tu kwenye eneo la juu, Bangala na Aucho wako comfortable zaidi kwenye kiungo cha chini, lakini unakuta kipindi kile Fei namba 6 ukimweka anakupa kitu kwa nafasi yake, namba 8 anaweza kukupa kitu na namba 10 pia alikuwa anakupa kitu.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri namna ambavyo huyu mchezaji anaonekana kuzungumziwa na wasifu wake ni kwamba kama ni namba 6 na namba 8, walau unapata mtu ambaye anaweza kukupa vitu kikamilifu kwenye idara mbili za kiungo, chini na juu.
Naam. Naam, lakini dirisha la usajili tayari liko wazi na vilabu vikiangalia huku na huko kuangalia wanaimarisha vipi vikosi vyao.
Yeah.
Kumekuwa na utamaduni wa vilabu kusajili wachezaji katika ile idadi ambayo wameruhusiwa. Mathalan sasa wameruhusiwa kusajili wachezaji 12 na viko vilabu ambavyo vinajitutumua wa kigeni.
Na mbili. Yeah. Wa kigeni. Yeah.
Hapa tunazungumzia wachezaji wa kigeni.
Yeah.
Viko vilabu ambavyo kwa jeuri ya pesa tu, kwa sababu wanazo pesa, wanafanya hivi, wanasajili 12 na mwisho wa siku wanaingia mkenge na wanajikuta wanasajili wachezaji ambao pengine hawana vile viwango ambavyo vinahitajika. Mwisho wa siku kinachokuja kubakia ni wachezaji kutolewa kwa mkopo ama kuvunjiwa mikataba yao na kisha kuondoka, na hapo vilabu vinakuwa pengine vimepitia changamoto fulani hivi ambayo walipaswa pengine hata kuiepuka kama wangekuwa wako makini sana. Je, kuna ulazima wa kusajili idadi hiyo ya wachezaji kwa sababu mna deal done?
Fulani labda tayari ni mwananchi. Ndio kitu ambacho kinasubiriwa. Yeah, umemtaja Mohamed Zougrana, moja kati ya viungo ambao wanafanya vizuri sana kwenye soka la Afrika. Anaweza kucheza position zaidi ya mbili. Namaanisha yale maeneo yote ya chini, kiungo namba 6 na kiungo namba 8 anaweza akacheza vizuri sana. Ni nadra sana kupata kijana mwenye umri mdogo miaka 20 ambaye anaweza kufanya kazi za kikubwa. Mohamed Zougrana ni playmaker, ana uwezo wa kukupa ile version ya Khalid Aucho kwamba okay, unamwachia game yeye mwenyewe anaamua timu icheze vipi. Yaani anaweza kuchukua mchezo mzima, na ni kwa sababu ana hiyo ability ya kupiga pasi fupi fupi, anafungua. Kwa mfano unaweza ukimchukua Mohamed Zougrana ukamweka kwenye kikosi chako and then nyuma yake labda yuko Yannick Bangala kwenye namba 6, alafu yeye ukamsogeza mbele zaidi anacheza kama namba 8, atakuwa for energy na ana uwezo mkubwa sana kwenye build up, atashuka chini, atakwenda upande wa kushoto. Kwa hiyo kama Yanga wanavyocheza labda na fullback wao wa kushoto, Lomalisa anapenda sana kuoverlap, anapenda sana kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kama una fullback ambaye ana overlap, unahitaji kuwa na central midfielder ambaye ana uwezo wa kucover lile eneo ambalo fullback anakuwa ametoka. Mohamed Zougrana anaweza kukupa hicho kitu kwamba anakwenda lile eneo la kushoto, anaweka cover in case Yanga wakipoteza mpira kwenye transition, wasije wakapigwa counter attack na kule pembeni wakajikuta labda ni patupu. And then yeye mwenyewe anaweza akafanya pia forward movement, mikimbio ya kwenda kwenye box kumalizia mashambulizi. Yuko na hizo movement. Nadhani inakuwa inapendeza zaidi kwamba sasa hivi vilabu vyetu vinawataka wachezaji ambao tayari wameonekana na wameanza kufanya vizuri kwenye soka barani Afrika. Kwa mfano tukitaja ASEC Mimosas, watu wengi sana wameweza kuitazama kwenye mashindano ya Confederation msimu uliopita, na tuliona performance yao mpaka wanafika semifinal. Performance yao ilikuwa ni bora sana. Huwezi ukataja.